Oh yes, karibu sana kwenye Entertainment. Hii ni Saduka TV na hii ni E-Bongo, na hakikisha na kuletea habari zote za burudani kutoka pande zote ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kama bado huja subscribe, unaweza kufanya hivyo hivi sasa kuhakikisha unapata taarifa zetu zote kutoka hapa Saduka TV, na mimi nitakuwa mtu wa kwanza kukufikishia popote pale ulipo, muda wowote, dakika yoyote ile, saa 24 siku 7 za wiki utapata habari zetu kutoka hapa Saduka TV. E bwana, story ni kuhusiana na Diamond Platnumz kununua cheni yenye thamani ya milioni 100 na ushenzi hivi. Yes, ni pesa ndefu sana. Ni takriban US dola 48,000. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kupost cheni hii, akaionyesha cheni hii ambayo ina alama ya simba, yani nembo yake ni simba, alafu ina maandishi yameandikwa Simba kama ambavyo unaweza kuiona hapa kwenye video hii. Na kisha ujumbe huu ukaenda na caption ambayo inasema gold and diamonds, half man half lion, pendant, stop wearing fake chain young boys, there is a cancer. Alafu akaandika bei ya cheni hiyo, alafu akasema ayeye, naondokaje sasa? Kwanza nawahi nini wakati nimeachwa? Kwa tafasiri anasema cheni hii ni almasi pamoja na dhahabu, alafu anajiita ni nusu mtu ni nusu simba. Alafu akasema acheni kuvaa cheni feki vijana, kuna kansa, si umeelewa? Alafu akaandika bei US 48 dola ni sawa na shilingi milioni 111,360,000. Si umeelewa? Ni pesa ndefu sana. Hii imeweza kuzua ama kuibua gumzo kwamba huenda wanaoambiwa wanavaa cheni feki ni Harmonize. Tunafahamu hawa ni watu ambao wanakinzana sana kwenye biashara yao ya muziki, na kila kitu ambacho anakifanya mmoja lazima kinakuwa kinaenda kwa mtu mwingine pia. Huenda hili likawa ni dongo kwa upande wa upinzani wa Diamond Platnumz, kwa sababu ameandika stop wearing fake chain Youngs. Sijui ni nani sasa Youngs, lakini watu wana connect dot na kusema huenda bango hili linaenda kwa bwana mdogo Harmonize, na yote hii ni kwa sababu ya wasimu wao katika muziki, kushindana katika muziki. Nikukumbushe tu, Diamond ametoa nyimbo yake inaitwa Iyo wiki moja hivi sasa, na ina takriban views milioni 4,300,000 kwenye mtandao wa YouTube. Lakini Harmonize siku ya jana ameweza kutoa video yake ya Mandakiwe Remix, au sio? Mpaka hivi sasa ina takriban views milioni 1,300,000, lakini ilisuasua kidogo sana kupanda mpaka nafasi ya kwanza, lakini hivi sasa Harmonize yuko kwenye nafasi ya kwanza pale kwenye mtandao wa YouTube kwenye trending pale, ameweza kushika nafasi hiyo na kumshusha Diamond ambaye alikuwa nafasi ya kwanza na hivi sasa yuko nafasi ya pili, na kisha anafuatiwa na Alikiba na wengine na wengine. Bwana, asante sana. Kazi yangu ni kukuletea habari zote za burudani, siasa hadi news mpaka udaku. Kama bado huja subscribe, hakikisha unafanya hivyo hivi sasa kupata taarifa zetu zote kila mara, kila dakika na muda wowote tunapokuwa tunazipandisha ndani ya Saduka TV. Usisite kubonyeza kitufe cha subscribe, alafu itakuja alama ya kengele na wewe utakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kupata taarifa zetu zote kila mara tunapokuwa tunazipandisha hapa Saduka TV. Saduka TV ni kazi na burudani.